Ebana, pepo la usaliti linazidi kumwandama Harmonize kila kona, ambapo Sara aliachana na Harmonize baada ya mwimbaji huyo kuzaa nje ya ndoa na utetezi wake haukuweza kumzuia Sara kuendelea naye. Akiwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2019, Diamond Platnumz alieleza kwa hisia kali kusalitiwa na mtu wake wa karibu aitwaye Jeshi. Huyu alikuwa ni Harmonize ambaye kwa wakati huo ndio tetesi za yeye kujitoa WCB ambao ni Wasafi zilikuwa zimeshika kasi kwenye mitandao. Kwa sasa Harmonize yupo WCB, ana lebo yake Konde Music Worldwide, lakini pepo la usaliti toka wakati huo limekuwa likimwandama kuanzia kwenye mziki hadi mahusiano ya kimapenzi. Tutazame tu watu baadhi ambao walikuwa ni watu wa karibu wa Harmonize, lakini kwa sasa hivi ni moja kati ya maadui zake wakubwa, ama tunaweza kusema wapinzani wake wakubwa. Moja ni Diva. Hivi karibuni Harmonize alimtaja Diva kuwa ni miongoni mwa watu waliodai wanamchafua mtandaoni na kueleza watawachukulia hatua za kisheria pamoja na kumlipa fidia ya mabilioni ya fedha. Hata hivyo, Diva miezi kadhaa alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanampigania sana Harmonize kila sehemu, hasa mitandaoni. Hata kwenye uzinduzi wa albamu ya Afro East, Diva alikuwa ni miongoni mwa wageni muhimu, very important person. Lakini sasa Diva kamsaliti Harmonize. Ndio kamsaliti. Kwa sasa Diva amejipambanua na vilivyo kama shabiki wa Diamond ambaye ni hasimu wa Harmonize kimziki toka aondoke kwenye lebo yake ya WCB. Diva kwa sasa ni Team Chibu Dangote na sio Konde Music, ndicho kinachotajwa kuleta ugomvi kati yake na Harmonize. Rosa Ree pia ni mtu mwingine ambapo rapa huyu alikuwa karibu na Harmonize hadi kupelekea kushirikishwa kwenye remix ya wimbo wa Bedroom, akiwa ndiye msanii pekee wa kike kwenye ngoma hiyo yenye wasanii zaidi ya 8. Baadaye Rosa Ree akamdondoshea Harmonize kitu kizito kichwani kwa kumshtaki kutumia biti ya wimbo wake Kanyor Allenge bila idhini yake. Jambo hilo pia likampelekea wimbo wa Harmonize Amen kufutwa kwenye mtandao wa YouTube kwa kukiuka taratibu za haki miliki. Lakini mwingine namba 3 ni Marioo. Mwimbaji huyu naye alionyesha ukaidi, lakini pia alionyesha ukaribu sana na Harmonize wakati amejitoa WCB. Tetesi zikaibuka kuwa angemsaini Marioo kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Mwimbaji huyu naye alionyesha ukaribu, lakini ikawa tofauti baada yake wakaonekana katika matayarisho ya kufanya video, lakini ghafla upepo ukabadilika na bifu la chini kwa chini kati yake likaibuka hadi kupelekea Marioo kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram alizopiga na Harmonize. Baadaye Marioo alikiri hawaelewani na Harmonize na hawezi kusaini Konde Music kwani ana mpango yake mikubwa kimziki. Lakini pia kwa sasa Marioo ana ukaribu mkubwa na Diamond ambaye inaelezwa tayari wamefanya wimbo na muda wowote utatoka. Sara na Wolper, hivi karibuni Harmonize amewaomba mashabiki wake kumshauri arudiane na mpenzi wake yupi wa zamani kati ya Sara na Wolper baada ya kuachana na Kajala. Hatua hii ndio inaonyesha kuwa pepo la usaliti linamwandama Harmonize kila kona. Kivipi? Sara aliamua kuachana na Harmonize baada ya mwimbaji huyo kuzaa nje ya ndoa. Utetezi wa Harmonize kuhusu hilo ni kwamba mkewe Sara alikuwa nje ya nchi kwa kipindi kirefu, hivyo akajikuta akichepuka, yaani kuisaliti ndoa yake hadi kupata mtoto. Kabla ya Sara, mpenzi wa Harmonize alikuwa Wolper ambaye alidai kilichoua mapenzi yao ni baada ya kugundua Konde Boy kaanzisha mahusiano ya siri na Sara, hivyo alikuwa anasaliti penzi lao. Hata sakata lake na Paula bado lina viashiria vya usaliti mkubwa ndani yake. Ndio maana yale yanayodaiwa mazungumzo ya faragha kati yao yameweza kuvunja hadi kuwafikia mahasimu wake kimziki na kuyatumia kama fimbo ya kumchapia, ingawa mwenyewe amekanusha ukweli kuhusu hilo. Hizi tu ni baadhi ya moja kati ya sehemu ambazo zinathibitisha kwamba pepo la usaliti linazidi kumwandama Harmonize kila kona. Cha muhimu, unadondosha comment yako, unazungumzia, je, ni kweli kwamba pepo hili la usaliti linazidi kumwandama Harmonize kila kona? Tutaona pia kwa sababu siku hazigandi, zinasonga mbele. Kwa hiyo tutajua kama hichi kitu ni kweli na bado linazidi kumwandama au tayari limeshapoa. Mimi ni Tetina wako Niana, unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Bye bye.